Bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo siku hii ya kwanza mwezi wa 9, na tumayo mzima. Naitwa Marie Yambo. Ni mwezi ambao pia tunatarajia kuwepo kwa hali ya ukavu kote nchini, isipokuwa katika maeneo ya kati, magharibi mwa nchi na vile vile katika maeneo ya Nairobi ambapo kutakuwa na mvua ya msimu. Ni mwezi ambao pia viwango vya joto vitapanda kuashiria kwamba hali ya joto itashamiri. Hivyo basi hapo kesho maeneo mengi yataendelea kushuhudia vipindi vya jua nyakati za asubuhi, zikiwemo sehemu za Nairobi, maeneo ya kati, vile vile katika sehemu za ukanda wa pwani hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi vipindi vya jua vitatanda, isipokuwa katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi hususan sehemu za Lodwar ambapo kutakuwa na manyunyu ya mvua. Mchana nao utakuwa vile vile wa vipindi vya jua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za ukanda wa pwani hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hususan sehemu za Wajir, Garissa na viungani mwake, ilhali katika sehemu za Kisii hadi Kericho, maeneo ya Kisumu, Nakuru na viungani mwake kutakuwa na mvua na ngurumo za radi. Hapa Nairobi tutaendelea na hali ya joto, vipindi vya jua vikishamiri, ilhali viwango vya joto vitafikia nyuzi 25 hapa Nairobi, 35 katika sehemu za Mandera, Garissa vitafikia nyuzi 32. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.